Barabara za Makadara na Digo katika jiji la Mombasa hazikuwa zinapitika, maafisa wa polisi na waandamanaji wakitifua kivumbi na kusababisha biashara nyingi kuathirika asubuhi yote. Waandamanaji waliokuwa wamekongamana katika bustani ya Makadara kuonyesha ghadhabu dhidi ya madai ya ubadhirifu wa pesa za COVID-19 wakifurushwa kabla ya kuanza shughuli.
You cannot tell us COVID-19 regulations and you're stealing our funds. That is wrong. Kenyans must speak out.
Maandamano hayo yaliishia kukamatwa kwa waandamanaji sita waliozuiliwa katika kituo cha polisi cha Mombasa Central. Polisi wanasema sita hao walikiuka sheria za kukabili msambao wa korona.
Ikiwa wananchi wanataka kuilinda hii katiba, basi tuanze civil disobedience vile vile ianza 1990s tukapigania section 2 of the constitution, tumerudi pale pale.
Panda shuka kuhusiana na sakata kwenye mamlaka ya KEMSA sasa imezua hisia mseto pamoja na misururu ya maandamano nchini. Miji ya Nakuru na Kisumu hapo jana ikishuhudia maandamano ya kushinikiza ukweli kuhusu madai ya ufujaji wa mabilioni ya fedha za korona ufichuliwe. Kamati ya uhasibu bungeni sasa inataka afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali kufanya uchunguzi wa dharura kubaini waliofyonza fedha hizo.
A maximum of 60 days from the date of this communication to undertake this forensic audit. We expect that within 1 month from today, she will furnish us with an interim report.
You have seen even cabinet secretaries and other leaders of other bodies being invited to appear before committees.
Kamati hiyo inakisia kuwa takriban shilingi bilioni 250 zimekabidhiwa serikali katika msimu huu wa COVID-19, na sasa inataka afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali kuelezea fedha hizo zilivyotumika. Huku joto ukiongezeka kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa mabilioni ya fedha zilizotengewa vita dhidi ya janga la korona, inawezekana kuwa afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali ndiyo itakayobaini hali halisi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.